SUV. So enough of my questions. Kuna swali ambalo bwana Bigi alikuwa ameuliza kwamba kwa nini hii gari imekuwa overpriced. Sasa tukija kwenye swala la price, Bigi, hili gari linauzwa shilingi ngapi sasa hivi?
On average, give or take 50 million inafika.
Milioni 50.
Yeah.
Okay, ambao mimi mara mwisho nimeangalia kweli kweli gari bei yake ilikuwa inafika mpaka kama kuanzia milioni 45, umeona 45, 47.
Yeah.
Sasa wewe unahisi milioni 50 kulipia kwenye hili gari ni hela nyingi sana?
Hadi kwa sasa tumetoka pale ofisini mpaka hapa. Yeah, hiyo ni nyingi nyingi kusema kweli. Si experience off-roading nayo but lakini kwa lami hiyo ni nyingi. Ninge opt labda ingekuwa kama kwenye 35 hivi fresh, yani that's an best price hii gari ingekuwa 35 au 40 maximum kwa for the top specs zile.
Yeah. Kwa sababu mimi mwenyewe I totally agree, nahisi hii gari ni kwa sababu ya demand tena ndio kitu ambacho kimepelekea kwamba iwe na price kubwa, lakini ukianza kuangalia generally speaking hii gari haina maajabu sana na RAV4. Yani the only thing ambao una pay extra hapa ni space tu, ambao hata space yenyewe hata we feel kama ina space kubwa kiivo kwenye row ya katikati, unless kwenye boot ndio kidogo unaweza kama boot imekuwa kubwa, lakini the rest pretty much ni RAV4, ambao RAV4 sasa hivi ukienda unanunua RAV4 ni kwenye milioni 30 mpaka 33 unapata RAV4 yako.
Yeah, it's
Sasa kwa nini ulipia milioni almost milioni 10 na kitu extra for a glorified RAV4, which it is,
50. That's a scam.
it feels like a scam kweli.
Yeah,
Umeona? Yani I totally agree mwenyewe with Ibra kwamba hii gari imekuwa overpriced kwa sababu ukiangalia zile hai make sense. Like ingekuwa na kitu chochote cha extra, of course, kana kwamba ukiangalia ukisoma kuhusu hii gari manufacturer anavyosema, nakwambia hii imekuwa designed to offer more comfort and better nini drive experience ambayo ni nzuri zaidi compare na RAV4. Yes, I totally agree kwa sababu sasa umeshaifanya gari imekuwa kubwa, obviously automatically itakuwa comfortable. Umeona, umeiwekea kidogo nini features ambazo kidogo ni tofauti, let's say kama steering peke yake
that's the only, hiyo ndio kitu ambacho kimewekwa tofauti.
ndio kitu peke yake ambacho kimewekwa tofauti.
Lakini nikikaa kuanzia kwenye kiti chenu kurudi nyuma, nafikiri kama iko na phone. Labda kama ni kasti ya mbele.
Sio wewe peke yako, hata abiria pale kama pembeni yangu hapa pure lipo kwenye RAV4. Umeona? Sasa is it really wise kuspend milioni 50 kwenye gari ambalo actually inaenda kukupa consumption kubwa zaidi kuliko RAV4, kwa sababu hii engine na hii gearbox ikiwa kwenye RAV4 lita moja inakwenda mpaka kilomita 12, lakini kwenye Vanguard inakwenda kilomita 9, na the reason kwa sababu Vanguard imekuwa nzito.
No, tisa. Nzito. Kwa sababu ya longer base.
Umeona? Sasa are we paying extra kwa ajili ya muonekano au kuna kitu kingine ambacho Toyota anajaribu kutuuzia? Sijaelewa mimi hapa, lakini mimi mwenyewe I totally agree kwamba hai make sense hii gari kuuzwa milioni
Yani maybe for instance labda kwa sababu okay, ukiachana na demand pia labda kwenye unajua off-roading, kwa sababu longer the base the better it is of off-roading with a car ride height ikiwa kubwa.
actually
Umeona? Sasa hii ingekuwa ina options kama za air suspensions hivi, unajua that would be worth kabisa. Ni yani ningesema okay, 100% mimi kweli ningelipia 50 kwa hii gari. Sasa kuna features kama hizo tunazihitaji, lakini ndo hamna. Air suspensions ingekuwa labda na feature gani hapo, labda
vitu vingi hata let's say mfano kama the, exactly sasa, kwa sababu kitu kama nini cruise control hata kwenye RAV4 zipo, lakini hakuna kitu kama yani like, hamna hata zile safety features ambazo kidogo ni advanced,
radar control yeah. Au ingekuwa na adaptive cruise control hapo ningesema okay, kuna feature, yeah, maybe tufike tusogee kidogo labda.
maybe pre-collision, zile proximity sensors, sijui lane keeping assist, zile teknolojia ambazo kidogo sasa tunasema hizi teknolojia hata kwenye RAV4 ya mwaka 2013 huwezi zipata.
Exactly, proximity sensor, yeah.
Lakini cha ajabu ni kwamba the same cruise control ambayo ipo kwenye Vanguard unaikuta kwenye RAV4 ya mwaka huo unaikuta. Wa, kwa nini ulipie?
And 15 million for few inches, no, doesn't make sense.
No, this doesn't make any sense. Yani hapa it feels like a scam. We are being scammed. Yani. Ndugu yetu Mark itabidi tumwambie aifiche gari kwenye podcast yake. Aambie how we are being scammed by the Toyota Vanguard. Kwa sababu angalia, here's the thing, kuna dada mmoja anaitwa Rose anakaa Njombe. Juzi amenunua Nissan X-Trail. Sawa, ya mwaka 2014.
Yeah, aliachana na BMW, amenunua Nissan X-Trail. Umeona? Ya mwaka 2014, which, make no mistake, Nissan X-Trail ya mwaka 2014, angalia sasa jamaa na Kentucky. Yaani why? Anyway, sasa angalia, cha ajabu ni kwamba Nissan X-Trail ya mwaka 2014 ambayo by far imeiacha hii gari parefu kinoma, kuanzia kwenye technology, performance wise, everything.
He just wants to go home.
Na hapo naongelea ile engine ya hii engine ya 2AZ, kwa sababu ukienda kwenye engine yenye ile engine ya 2GR V6, mwanangu ile I'm okay paying extra 15 million for that kind of performance.
Consumption.
I don't mind. Sisi tunaongelea zinazouzwa milioni 50 huku Bongo ni hizi zenye hizi engine za CF 2400 ambao ni engine ndogo ya kawaida.
2Z.
At least hata ingekuwa 2GR engine kubwa, nasema like yes, fresh,
Yeah, 2GR ingekuwa reasonable kabisa.
I'm paying for performance. Lakini sasa Nissan X-Trail ya mwaka 2013 mpaka 14 unajua inauzwa shilingi ngapi? Bilioni 41.
Imagine.
And guess what? It's way more better kuliko hii gari. Mi ukiniwekea X-Trail ya mwaka 2014 hapa sasa hivi na Vanguard, I'm taking the X-Trail. Oh, yani hata siwazi mara mbili yani. Siwazi mara mbili, nachukua X-Trail kwa sababu ni ya kisasa, inakuja na features nyingi kinoma, safety wise, hata technological wise, it's way more advanced kuliko Vanguard. And yet inauzwa milioni 41. So unakuja kugundua ile point ambayo nilikwambia Big, if sio product yenyewe inayo drive price kuwa juu, lakini ni demand ya watu, ambapo demand ya watu actually inakuwa controlled na ignorance ya watu, unajua, kwa sababu watu wanaamini kwamba okay, hii gari inaonekana ni kali na itakuwa nzuri zaidi, ni kubwa, ni kubwa basi, na kwa sababu kila mtu anayo, it looks cool, kwa sababu it does look cool, basi kila mtu anataka kununua, na kwa sababu kila mtu anataka kununua, bei inapanda, lakini actually in reality tunapigwa, na tunapigwa kwa sababu ya ujinga wetu wenyewe.
Yeah. Demand, yes. Yeah, true. Kuna hii phrase kila mtu anasema ina spare, gari ina spare, gari ina spare. Yaani kama ni spare zinapatikana kama unaenda Mars kuchukua spare alafu unarudi.
Ina ehe.
Kama ndo spares ndo zipo kule, ni viwanda vyote duniani viko Mars.
Eh,
Kwa unasubiri usubirie jet ije huko ndo ipeleke. Yaani hiyo space hiyo it makes you lack, yani utakosa vitu vizuri in a high standard, in better quality kwa sababu ya kitu tunachowaza sana spares, spares, spares. Ye tunajua business zinaweza kawa shipped anytime.
yeah,
Unaweza ukaship 2 weeks time, 3 weeks time, umeshazipata. That's if ambazo unataka wewe special ones.
yeah,
Umeona? Zingine zipo available nyingi sana mjini hapa hapa. Ni uoga tu wa kwa mtu akiona basi Nissan au labda akiona akisikia Nissan X-Trail ya 2014 akajua mambo sio umeme mingi hapo.
exactly, yeah, yeah,
Okay, umeenda kwa umeshafanya consultation before kwanza kuijudge bado piga hizi East Cars consultation ipo, unaelezewa vizuri in details depth kabisa kwamba this car needs a person ambao ni huu na huu na huu, atafanya hivi na hivi na hivi, all things zinakuja listed kabisa.
bado, yeah,
Unakuwa na moyo na pia unatoa hiyo fear kusema kila kitu spare spare. No, dunia ingeisha na spare spare. 2023 Range Rover zisingekuwa Tanzania hapa hata moja, na maji kujaa
exactly. Leo bro, tumetoka nyumbani tumekutana na gari mwanangu nyingi, kila gari nakutana namba E E E E, alafu nyingine kuanzia 2016 kuja mbele, mpaka tukaanza kuhisi pengine sasa sisi ndo maskini tunakaa huu mtaa, like maybe tunatakiwa tuhame mtaa.
namba E kuja mbele.
Kwa coming back to our point kwamba hizi gari kikweli ndio zimekuwa overpriced kwa sababu ya ignorance yetu wenyewe. Tukiamini kwamba hizi gari ni gari unique, ni gari kali, wakati kumbe ni RAV4 ile ile ambayo ya Masawe yanayo, Mushi yanayo, mpaka Kimaro naye anayo. Imagine bado Kimaro amenunua hii, amenunua RAV4, hapo kwenda kununua Vanguard unalipia milioni 15 extra. So tubadilishe hiyo mentality. There is nothing special sana na Vanguard compared na RAV4 ukitoa space, unless ni Vanguard ambayo inakuja na ile engine ya 2GR. So hilo swali tumeliua, si ndio? Again sasa ndo moja ya sababu ambayo hata sisi tunajaribu kufix hiyo issue kwenye jamii yetu kwamba tusisikilize sana maneno ya watu tunapotaka kufanya maamuzi ya kitu, hasa kama ni kununua magari. Yaani ni bora mtu ufanye utafiti wako mwenyewe, sawa, ujiridhishe. That's why sisi kama tuna platform kama za kina Cassandra hizi, umeona, kama kwenye forum kule, kwa ajili ya kusaidia watu kuweza kufanya research kabla hujafanya maamuzi, kwa sababu kitu ambacho maswali ambayo unajiuliza wewe sasa hivi hapa kuhusu gari fulani, kuna mtu yupo Tanzania hii, hilo gari kashalinunua miaka 5 iliyopita na ameshaishi nalo, anajua vitu vingi kinoma kuhusu hilo gari. Ni jinsi wewe upate access ya huyo mtu kuongea naye, pengine mshauriane, mbadilishane mawazo nini, and then unakuwa kwenye position ambayo ni nzuri zaidi ya kufanya maamuzi. So kama huja download application ya Cassandra sasa hivi, nenda Play Store au App Store, download application ya Cassandra, alafu then pata nayo neno, alafu yes.
Tuendelee kwenye point yetu. Wote walikuwa wame bring up the issue ya kwamba kwa nini Watanzania wengi wamenunua hili gari, si ndio? Ambao nafikiri kwa kiasi fulani tumeweza kulijibu swali kwa sababu tumeongelea kwamba sisi tunakuwa driven sana, Watanzania wengi tunakuwa driven kununua vitu kwa mkumbo. Umeona? Kwa sababu mimi simlaumu mtu yote kununua RAV4. Sawa? Yaani RAV4 yani ni kama Corolla. Yaani RAV4 ishaji establish kwamba yenyewe ni gari ambayo ni reliable na kiukweli iko reliable. Kwa hata RAV4 ikitoka mwaka huu lazima itakuwa kali. Hata kama itakuwa na issues, itakuwa ni issues ambazo unaweza ukaishi nazo. Umeona? So Watanzania tulivyoona kuna RAV4 ambayo imeifika kwenye point ambayo tunaweza tukai afford, tukaanza kununua automatic kwa sababu ni RAV4 ni ngumu. Na kweli RAV4 haijawahi kutuangusha. Lakini kwenye process ya kununua RAV4 kukatokea product nyingine ika sneak in katikati hapo hapo. Umeona? Ambayo inaitwa Vanguard. Alafu kwenye kusneak in Vanguard somehow imeweza kuuzwa bei kubwa wakati ni gari ile ile. Speaking of Vanguard, nyingine hii hapa. Alafu kuna nyingine kwa iko nyuma yetu.
Dude, there's so much Vanguards, man.
Umeona? Ziko nyingi kinoma. Sasa ndio tunakuja pale kwenye ile point yetu kwamba guys, muda umefika sasa hivi wa tufungue macho. Umeona? Tufungue macho, tuyajue magari vizuri ili tuweze kufanya maamuzi mazuri zaidi tunapotaka kununua magari. Kwa sababu tunatumia hela nyingi sana kununua magari, lakini yet hatuchukui muda mwingi sana kuresearch au kufanya utafiti kuhusu magari kabla hujalinunua. Mwisho wa siku unanunua gari unaishia kujuta kwamba da, hivi nilikuweje, si nimeenda kununua milioni 40 pale. Wewe imagine sasa hivi gari kiukweli, sawa, kuna Vanguard zinauzwa mpaka milioni 50. Sawa? Wakati kuna RAV4, I mean kuna Subaru Forester SJ ya mwaka 2014 inauzwa milioni 45. Na ni kali kinoma kuliko Vanguard. Yaani ni kali kwenye kila aspect ambayo unaifikiria wewe. Sawa, ya gari ni imeizidi Vanguard. Lakini somehow Vanguard inauzwa milioni 50. Na tusiongelee, unajua kuna cases ambazo zinaweza zikawa justified, mfano kama gari kama Toyota Hilux. Sawa, Toyota Hilux zile kama ile ya kwangu ile ambayo ni 2.8, si ndio? Zile gari ni za zamani za mwaka 94 mpaka mwaka 2002 huko. Lakini sasa hivi zile gari zinauzwa bei mbaya kinoma. Compare na hata ukianza, yani almost ni zaidi au almost zinalingana bei na Hilux za mwaka 2000 na ngapi, 2007. Why? Hiyo tunaweza kuijustify kwa sababu sasa hivi zile walisha watu dunia imeshakuja kugundua kwamba zile gari ni ngumu. Umeona? Ni ngumu kwa ndio maana wako willing to pay top dollar for those old cars. Lakini Vanguard ni ya juzi tu, hata haina miaka 15 sokoni yani. Tunaanza kupigwa hela nyingi hivi. Kweli. Anyway, so vitu ambavyo ni useful wa Tanzania mtakiwa mfahamu kuhusu hili gari ni kwamba hii gari cha kwanza inakuja na tanki ya lita 60. Umeona? Lakini pia kwa mtu ambaye unapenda kuwa na gari ambayo inavuta tairi zote nne, kuna option ya Vanguard ambayo inakuja na all wheel drive. Umeona? Lakini kama upendezi na hicho basi kuna unaweza uka stick na gari na Vanguard ambayo inavuta tairi za mbele peke yake. Hizo na zenyewe zipo na ziko nyingi. Umeona? Kana bei yake inakuwa ipo chini kidogo compare na zile ambazo zinakuwa zinavuta tairi zote nne. Lakini pia kitu kingine ambacho tunatakiwa kufahamu ni kwamba hii ni gari ambayo iko super safe kama ni gari ya familia na ni mtu ambaye hujali kuhusu gari bwana, wewe umeshaipenda Vanguard basi ndio gari yako unaotaka kununua. Rest assured kwamba ni gari ambayo iko very very safe, ina airbags 1, 2, 3, 4, 5 nyuma ya pembeni ya seat hapa.
Curtain airbags tena.
Ehe, umeona side curtains airbags za kutosha, nyuma na kwenyewe kuna airbags karibu 4, which is a very good sign pia. Umeona, so hivi ni vitu ambavyo jihakikishie tu kwamba bana ni vitu ambavyo ni basic, lakini it pays kujua kwamba yeah, iko fresh kwenye gari. So until next time, mimi nafikiri ni hayo tu kuhusu Toyota Vanguard na
Kama una 50M ongezea kidogo uchukue Prado G120.
exactly kama una 50M ongezea hata milioni 10 au 15 uchukue Prado J150 au hata J120.
Yeah, unapata.
Yeah. Other than that, cheers.